Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro na naibu wake Flora Chibule wameingia rasmi afisini baada ya kuapishwa kwao.
Tunakuomba umpe.
Wawili hao walifika afisini kwa mara ya kwanza kwa mbwembwe, huku wakipokezwa afisi kirasmi na gavana anayeondoka Amason Kingi na naibu wake Bwana Saburi. Naibu gavana Flora Chibule naye pia alipokezwa afisi yake na naibu gavana anayeondoka Gideon Saburi, aliyesema yupo tayari kumpa wasia iwapo atahitaji msaada kuhusu utendakazi wa afisi hiyo. Akizungumza na wanahabari, Flora Chibule alionyesha furaha tele na kusema yupo tayari kuwafanyia kazi wakazi wa kaunti ya Kilifi.
I'm excited. Yesterday we saw my governor getting into office. I was really looking forward for this day. And I thank God we've really been working hand in hand with the outgoing deputy governor. And today it was my privilege to actually see the office around. Yes, and I'm excited. We are ready to go. My expectations are high because we went out there, we saw what the people wanted. We are going to continue the public participation. And of course, we are going to take part of what we had promised. We see what is it that we are going to start with.
I'm very happy for the team headed by Governor His Excellency Gideon Mung'aro, and also for my sister Flora Chibule. I wish them well. This is a job that you come and you perform to your level best.
Chibule amesema atahakikisha elimu imepewa kipaumbele ili kuhakikisha hakuna mtoto atakosa elimu kwa ajili ya ukosefu wa fedha.
Na sisi tuko chonjo, tuko tayari tuweze kuengage the bigger community, the bigger Kilifi, ili tuweze kuleta maendeleo. Education is one of the aspects or one of the manifesto, something that we are going to roll out. It's definite. We have a plan, a strategy, tukijua ugatuzi ni kwa shule za chekechea. We are saying they are the foundational classes. Tunasema katika hizo tunataka hapa mwana Kilifi ajue ya kwamba accessibility to those institutions ziko karibu, at least 2 kilometers away.
I'll be available. I've always told her since we started engaging that I'll be available to guide, to advise, and to give all the necessary support that is required.
Ukaribisho wa Mung'aro afisini ulishuhudiwa na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mwakilishi wa kike Gertrude Mbeyu na mwenyekiti wa Jubilee David Murathe.